Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo daima amejawa na roho ya upendo na huruma kwa mwanadamu. Katika mafundisho yake mengi, Yesu anaonekana kuwasaidia watu kuifuata njia ya kuelekea kwa Baba yake wa mbinguni. Na mafundisho yake yalikuwa ni ya kuonya, kusahihisha, yalikuwa ni kumwelezea zaidi Mungu, upendo wake kwa mwanadamu. Na ndio maana tunaona katika masomo ya leo bado anajidhihirisha zaidi na zaidi kwa watu ambao muamini Mungu, watu ambao wanajihesabia haki na wanajiona kwamba wao ni muhimu kuliko Mungu. Kile walicho nacho kwao ni kwamba wamepata pasipo hata nguvu ya Mungu. Wamepata kwa nguvu zao. Na hivyo hawajikiti katika kujisadakisha maisha yao kwa Mungu na hata kwa Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana wapendwa katika Kristo tunaona katika somo la kwanza uponyaji wa Tobiti na Sara. Walipatwa na majeraha ndani ya miili yao, walimgeukia Mungu na hakika akafanya muujiza kwa wao wawili, wakawa tayari na afya njema. Kazi hiyo hiyo anaifanya Yesu hata hivi leo kupitia adhimisho la ibada ya misa takatifu. Yesu anateremka live kwa mwili wake, damu yake katika madhabahu matakatifu, na anafanya kazi ile ile alifanya Mungu hata kwa hawa kina Tobiti na Sara, kama tulivyosikiliza katika somo la kwanza. Katika somo la Injili wapendwa katika Kristo, tunajifunza mambo mawili tu. Jambo la kwanza, kuepuka wivu na unafiki. Jambo la pili ni kuishi kadiri ambavyo Mungu amekuumba. Kwa maneno mengine, kujikubali kama vile Mungu alivyokuumba. Tunaanza na jambo la kwanza. Wapendwa katika Kristo, unafiki, wivu haujaanza na kizazi chetu. Umeanza moja kwa moja kupitia hawa Mafarisayo, hawa waandishi ambao walikuwa wanamwinda Yesu muda wote, lakini Yesu hakuwakimbia hata mara moja, kwa sababu alijua wanahitaji mafundisho ya kina ili waweze kuondokana na unafiki wao, ili waweze kuondokana na wivu wao katika utendaji wa kazi ya Mungu na kazi ya jamii. Leo hii katika maisha tunayoyaishi, kuna watu ambao hakika ukiwaangalia wamevaa sura mbili, sura ya utakatifu na sura ya uangamizi. Kwa maneno mengine ni wanafiki, wanaishi unafiki machoni pa mwanadamu, lakini machoni mwa Mungu hawana kitu kabisa, na hata kazi wanazozifanya hazina kibali mbele ya Mungu. Leo katika Kristo tunaalikwa namna pekee tuache unafiki. Unafiki si kitu kizuri katika utendaji wa kazi ya Mungu. Na ndio maana Yesu anatoa tahadhari, anawatahadharisha hawa waandishi Wasiige maisha ya watu, bali wajitoe na kujiwakilisha kama walivyo. Unafiki unaharibu sura ya Mungu. Wivu unaharibu sura ya Mungu. Tunaweza kuelezea kwa undani kabisa juu ya jambo hilo, lakini muhimu ni kujua kwamba ili Mungu apate kujenga makao ndani yako, lazima uache sura ya pili na uvae sura ya kweli. Vaa sura ya kweli ndani mwako ili uweze kutambulikana na watu kama ulivyo. Iwe ni tabia, iwe ni heshima, iwe ni maadili, yawe kweli mbele ya watu, yasiwe ya unafiki kama hawa walioonywa na Kristo Yesu. Wanavaa nguo ndefu, wanaketi mbele katika masinagogi, viti vya mbele katika karamu, wanakula vyakula katika nyumba ya wajane, wanaishi maisha ya kusali sala ndefu kadhalika kadhalika. Huo ni unafiki. Unafiki wapendwa katika Kristo una mwisho wake. Siku utakapogundulika utatamani ardhi ipasuke. Ni afadhali uishi ukweli wa maisha yako na Mungu atakubariki. Jambo la pili ambalo tunafundishwa siku ya leo, wapendwa katika Kristo, ni kukubali jinsi Mungu alivyokuumba. Katika Kristo tunaona hawa wanafiki sasa, hawa viongozi wanapojikusanya katika nyumba ya sala na wanakwenda kuweka pesa katika sanduku la hazina, na Yesu naye anashiriki katika jambo hilo. Anaona hawa watu wanamtolea Mungu kilicho zaidi, yaani kile cha faida zaidi, lakini si kile ambacho kinatokana na uchungu wa mioyo yao. Ndio maana namuona huyu mama mjane anatoa senti zake mbili akimrudishia Mungu kile alichompa pasipo stahili. Na Yesu ghafla anasimama mbele ya watu, anatangaza hadharani kwamba huyu mama mjane ametoa kila alichokuwa nacho, na hivyo Mungu amefungua mbingu kwake. Na yule mama naamini kabisa hakupungukiwa tena chochote kile. Aliishi kwa kumtumainia Mungu, kwa sababu yaliyo yake Mungu ameyatoa kwa upendo na kwa imani na kwa ukarimu uliopita kipimo cha maisha ya mwanadamu. Leo hapa Kristo tunaalikwa na sisi kujiwakilisha kwa Mungu kama tulivyo, kwa sababu dunia ni mapito. Tumeshasikia katika matangazo ya kanisa moja Katoliki la Mitume, kuna kitu kinachoitwa zaka 10% na vile vile sadaka. Hivyo vimewekwa kwa sababu ya mimi na wewe kujua jukumu lako kwa Mungu, kujua jukumu lako katika kanisa, kwa sababu ni kwa kupitia sadaka, kwa kupitia zaka, kwa kupitia fungu la 10 la kipato chako ulichomtolea Mwenyezi Mungu, lazima kiwe katika kweli ya Mungu. Mungu naye atakujaribu kwa njia zake, kwa kile unachotoa ndani mwako, kwa sababu Mungu anaona kila kitu. Hata nywele za kichwa chako zimehesabika, anafahamu idadi ya nywele zako. Kwa hiyo mara nyingine tunashindwa kuyapata yale tunatamani katika maisha yetu kwa sababu tunamdanganya Mungu, na hasa katika majitoleo yetu ndani ya kanisa. Ili uweze kupata yote utamanio, Lazima uwe mkweli, ujiwakilishe kama alivyokuumba Mungu, usijibadilishe wala usijiongezee. Ndipo tunapoweza kuvuna baraka za Mungu. Ni kitu kidogo kwa kutaja kwa kinywa changu, lakini ni kikubwa mbele ya ufalme wa Mungu. Tunapokuwa na ushirika wa kuiga ukarimu wa mama huyu mjane, Mungu hatakupungukia hata kidogo unachohitaji. Unaweza kujitoa kwa upendo kabisa wa uthabiti. Unaweza kujisadakisha kwa Mungu. Mungu anaona yote, anaona umaskini wako, anaona utajiri wako, anaona kipato chako, anaona jitihada zako za kumtafuta yeye, anaona. Anaona kwamba unahitaji hiki, anaona. Leo hii unaalikwa namna pekee, usimdanganye Mungu. Uwe wazi kwa Mungu. Kwa mwanadamu ni rahisi kumdanganya, lakini kwa Mungu ni ngumu kumdanganya. Huyu mama hakujua kwamba itafika wakati kama huu kuonekana wa muhimu katika jamii. Hajawahi kufikiri hivyo. Yeye alijua kwamba ndani mwake, kwa imani iliyopandikizwa kwake kupitia mahubiri ya Yesu, kupitia kazi za msalaba wa Yesu, kupitia jitihada za Yesu katika kuleta ukombozi, aliyachukua yote akayaweka moyoni, akupindisha ukweli wa Mungu. Aliamini kabisa kwamba yule aliye naye ni Mwokozi, ni mwana wa Mungu. Alipenda kutembea na yeye. Alijua kwamba ana familia, alijua kwamba hana chakula, alijua kwamba hana uwezo wote ule, lakini kile kidogo alichokipata alijua kikiweka katika sanduku la hazina, Mungu atasitawisha, atakizalisha, kitakuwa si tena senti mbili, bali mamilioni ya pesa. Ndio maana senti zake mbili alizoziweka zilimfanya ajulikane duniani kote, na mpaka hivi leo katika ulimwengu wa roho anasikia injili hii bado inatumika kumsifu, bado inatumika kuona ukarimu wake, bado inatumika kwa ajili ya kujitoa kwa wengine wengi. Tunaalikwa katika Kristo tusitafute sifa katika majukwaa, katika mkusanyiko wa kupanga harusi ya mtu fulani au padrisho au shemasi wa mtu fulani, kwa kuonyesha una uwezo. Bwana, mimi katika mchango wangu leo nitatoa milioni 5 kwa ajili ya huyu kufanikisha sherehe ya ndoa yake. Alafu anaangalia watu, inaonekana na pesa, anakaa chini. Baada ya wiki anafuatiwa, mzee bwana, uliahidi milioni 5. Bwana, sio mimi, nimekosea bwana. Umekosea. Mimi milioni 5. Mimi nimesema na uwezo wa 50,000. Sio milioni 5. Anakata kabisa. Wako watu wa namna hiyo. Kwenye umati wa watu wanaonyesha wana uwezo, lakini ndani mwao ni kutafuta sifa, ni kutafuta labda kuonekana wanafanya hivi ABC. Haitakiwi hivyo mbele ya Mungu. Tuwe wa kweli. Uzungumze kuendana na mfuko wako, uzungumze kuendana na maisha yako, uzungumze kuendana na ukweli wako wa Mungu. Usizungumze kitu ambacho haukiwezi. Epuka hicho, kwa sababu kinaweza kuleta furaha. Kuna wengine wameingia kwenye ndoa kwa ulaghai, kwa kudanganyika, mwisho anajikuta wanafanya maagano ya Mungu. Wapo watu kama hao, wamedanganyika katika uchumba, wamepewa mazawadi mengi mno, wameonyeshwa nyumba ambazo hata sio za kwao, wakaonyeshwa mali ambazo sio za kwao. Huyu mwenza akafurahi akasema, walau sasa Mungu amenifunulia baraka, nimepata mwenza mzuri, ana uwezo fulani, ana madaraka fulani. Anaingia kwenye ndoa, Anakuta si yule aliyemfikiria, kadanganywa, kaingia katika maagano tayari. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sasa anamwacha mwenzake, anaingia kwenye laana sasa, anaingia kwenye masumbufu ya maisha sasa. Anasema laiti ningejua, kwani nimechukua muda mfupi wa kukubali kile alichoniambia huyu mtu. Kuna watu wameingia katika hali hiyo ya udanganyifu kwa sababu wameshindwa kuishi ukweli. Wapendwa katika Kristo, leo hii katika dunia tunamoishi watu ni waongo sana. Yaani wanatembea kwa uongo muda wote, wakati wote, masaa 24. Utafika kwenye familia nyingine unaweza hata ukachanjwa hata kwenye damu, ukuta damu ukipima vizuri, yaani anasema jamaa damu yake hii ni uongo mtupu. Yaani kila akiamka leo kesho anatafuta uongo. Akienda nyumbani akimkutana na mke wake, mume wake, ni uongo tu, tafuta mtu anaamini kabisa. Anasuka uongo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akimweleza mtu unasema ni kweli mwanangu. Uongo tu. Yaani muda wote, wakati wote, yeye ni muongo. Kapata ajira kwa uongo, kapata biashara, kauza vitu vingi kwa biashara kwa uongo, kila kitu kwa uongo tu. Si kitu kizuri mbele ya Mungu. Leo hii unaalikwa kujirekebisha na kukubali kama vile Mungu alivyokuumba. Huyu mjane labda alikuwa ni mfupi tu, alijikubali kimaumbile, hakujiweka katika urefu, hakujibadilisha ngozi yake, hakubadilisha mwonekano wa mavazi yake, alikuwa katika hali yake kawaida. Leo hiyo katika Kristo tunashindwa kujikubali sisi wenyewe. Kubali vile Mungu amekuumba wewe. Kama amekuumba wewe mrefu, shukuru. Usinungunike ukitamani kwa mfupi. Hapana. Kama amekuumba wewe mfupi, mshukuru Mungu. Usinungunike kwamba Mungu amekuumba wewe katika hali ya ufupi, unataka kuwa mrefu. Hapana. Kwa maneno mengine, unaalikwa uridhike kwa kila ulicho nacho. Ridhika. Hiyo ndio furaha ya moyo. Hiyo ndio furaha ya nafsi. Hiyo ndio furaha ya mwili. Huyu mama hakuangalia wale matajiri, hakuangalia walipokuwa wanatoa pesa nyingi, hakushtuliwa nao wala hakuumizwa nao. Alisema moyoni mwake, yale ni yao na mimi nayo ya kwangu. Akaringia kilicho chake na akaenda kutoa kilicho chake. Leo hii unapaswa na wewe uringie kilicho chako, kama ni karama yako, kama ni mapaji yako Mungu amekupa, kama ni kazi yako. Haijalishi wewe ni mkulima, huyu ni manager au ni waziri, ni rais, haijalishi. Ridhika na kazi yako hiyo, itakuletea baraka, itakuinua pale unapoona kwamba ni dhaifu, lakini kwa Mungu si dhaifu. Kwa Mungu anafananisha na mjane huyu. Umejikubali kwa kazi ndogo, umejikubali kwa kipato kidogo, umejikubali kwa kipato chako kikubwa, umejikubali kwa uwezo wako Mungu amekupa. Ridhika, kubali. Na kuambia utadumu katika afya njema, utaishi miaka mingi nenda duniani. Wengi wataanguka, wewe hautaanguka, kwa sababu Mungu yu juu yako. Na neno la Mungu ndivyo linavyotuhakikishia leo mimi na wewe kwamba baraka zipo. Wapendwa, baraka zipo, ni wewe kwenda kuzichukua tu, kwa kuishi kama alivyokuumba Mungu, kwa kuishi kama alivyokupa kipato hicho Mungu, kwa kuishi kwa ukarimu wako kwa kanisa, kushiriki katika zaka za kanisa, 10%, majitoleo yako kwa kanisa, Mungu anakubariki kwa njia za kuchamana. Ni kwamba nenea ulicho nacho wakati unamtolea Mungu wako. Amina. Huyu mama alinenea senti hizi mbili. Ukiangalia kabisa, alitafakari, akamwambia Mungu, na kutolea senti hizi mbili, sina zaidi ya kulisha mtoto wangu au watoto wangu ambao nimeachiwa kama mjane, sina, na kutolea yote Mungu wangu. Alinenea senti zake mbili, na ndizo zilizomfanya ajulikane, na hizo ndizo zilizomfanya kanisa Limtambue na hizo zilizomfanya aandikwe katika maandiko matakatifu. Hakuangalia umaskini wake kama kizuizi cha kwenda mbele ya madhabahu ya Mungu. Hakuangalia kama kizuizi cha kwenda kwenye kile kikapu cha hazina, sanduku la hazina. Hakuangalia ufukara wake, aliangalia hitaji la kutimiza wajibu wa kwenda kutoa sadaka. Ni wajibu kutoa sadaka. Alitekeleza kama walivyotekeleza wale Mafarisayo, lakini kwa udogo mdogo sana, lakini Mungu akamuinua. Tuombe huruma ya Mungu leo hii, wapendwa katika Kristo, tuepukane na unafiki, tuepukane na wivu katika maisha yetu, tutapata magonjwa. Tuepukane na roho ya ubanifu wa kile ambacho Mungu ametupa bure, mkono gundi. Tujitoe kwa kanisa. Wanapotangaza michango ya kanisa, michango ya kuimarisha nyumba ya mapadri, kanisa, walemavu, jitoe tu. Huwezi kujua neema ya Mungu itakuwa wapi. Huwezi kujua neema ya Mungu itakudondokia wapi. Huwezi kujua. Kidogo ulicho nacho Mungu anaweza kustawisha kwa muujiza wake, kwa sababu ndani ya moyo wako umediriki kusema ninakwenda, na ukaweka hatua mbele. Mungu Baba angalie maisha yetu, angalie mioyo yetu, angalie nafsi zetu, na hasa pale ambapo tunahitajika kuishi maisha ya ukarimu. Tuvae basi hiyo fadhila ya ukarimu, fadhila ya upendo, fadhila ya utii, fadhila ya unyenyekevu, fadhila ya umoja katika maisha ya familia, umoja katika imani moja ya kanisa moja Katoliki la Mitume, ili tuweze kuvuna roho za watu zipate kurudi nyumbani kwetu hata pasipo nguvu zetu. Ni kwa njia hiyo mimi na wewe tutaushinda ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.